Mama yangu alikuwa mwanabiashara, akaenda Murang'a, akaanza mambo ya biashara.
Mhm. Mhm.
Alienda na sisi, kwetu tumezaliwa tukiwa wengi, although kunao wameaga.
Ndio.
So vile alienda na sisi, wenye tulikuwa tumebaki wadogo tulikuwa watatu.
Ndio.
Iko kaka yangu mmoja alikufa last year mwezi wa 10, na iko mimi na dadangu mwingine anaitwa Hadija.
Pole sana. Okay.
So vile tuliendaga Murang'a, babangu akasema watoto wake hawezi somea majengo. Tulipelekwa shule inaitwa Mjini Primary. Babangu akasema watoto wake hawezi somea majengo.
Okay.
Akatukujia kakangu ule first born alikuwa mwanajeshi, akarequest twende tusome Nanyuki, babangu atakuwa akilipa school fees. So hivyo ndivyo nilienda nikasomea Nanyuki Garrison hadi nikamaliza darasa la 8 na nikapita vizuri sana.
Ndio. Mhm. KCPE hiyo sasa.
KCPE nilipata 463 marks, 63,
400 and 463 ilikuwa ni out of 700 wakati.
700.
Hiyo wakati ilikuwa ni out of 700. Kwa hivyo 463. Ndio, ulipita vizuri jamani.
Na nikaitwa Alliance Girls.
Mhm.
Wakati huo nikimaliza class 8, babangu aliaga.
Ndio.
Kakangu akasema juu ako na familia inamtegemea, niende Murang'a niangalie mama, nione kama naweza endelea na masomo.
Mhm. Ndio.
So nilitoka Nanyuki nikaenda Murang'a nikiwa na matarajio nitaweza kuingia shule ya upili.
Alliance Girls.
Yeah.
Ndio.
So hivyo ndivyo nilienda nikajikuta Murang'a na kweli haikutendeka. Sasa nilikuwa nafanya, una imagine, nilikuwa na imagine vile nitaenda shule, na imagine kuna kisanduku nitanunuliwa cha kuweka manguo.
Mhm.
Unaona zile masanduku za mabati.
Za mabati zile.
Sasa mpaka nikasema hilo sanduku ndalieka wakati nitakuja nimalize shule.
Mhm.
Nikija kuolewa nitawekewa manguo kwa hiyo sanduku ndio nibadilishanwe manguo zangu ziwekwe hapo.
Mhm. Eh. So uko katika imagination tu yani.
Katika imagination.
Ndio.
So nilikuwa na high expectations ati nikisoma nikiendelea ninaweza kuwa mtu wa maana katika familia na society pia.
Mhm. Ndio. Okay.
Lakini sasa masomo yangu yalididimia hapo.
Kwa nini mbona ukuendelea na masomo?
Nakumbuka vizuri mama yangu akikuja wakiwa na mjombangu,
Mhm.
na vile alikuja wakiwa na mjomba wakaniita. Sasa nilikuwa na expect nitapelekwa shule next week.
Ndio.
Mamangu aliniambia maneno ambayo mpaka leo hii huwaga inaniuma.
Relax, tulia.
Ananiambia, Faiza, chagua mambo mane: kuajiriwa, kuolewa, kuzaa ama kukufa. Ukiwa umengojea,
Pole Faiza.
ukiwa umengojea. Mamangu ndo alikuwa the last hope. Baba yuko, ndugu yangu naye nimetoka huko, so sikuweza kuendelea na masomo. Na nikaambia huwezi sumbuka hata mzee, kuna mzee anataka kukuoa.
So wakati mamako umeenda kumfata kwamba unataka school fees ujiunge na shule ya Alliance, akakwambia choose four things:
Hiyo ndo ilikuwa response yake.
kuolewa,
Kuajiriwa, kuzaa ama kufariki, kufa.
kuajiriwa, kuzaa ama kuaga dunia.
Ama kuaga dunia.
Labda kwa nini? Kwa nini? Na uwezo alikuwa nao kukulipia school fees?
Uwezo alikuwa maana hiyo miaka yote hakuwa akinisomesha na alikuwa anafanya biashara, so sijui ni nini ilisababisha.
Mhm. Okay.
So na wakati nilitafutiwa bwana nikaambiwa nitaolewa, ndio nifanye harusi kesho yake, tulishikana na msichana mwingine.
Mhm.
Saa hiyo kumbuka niko na 13 years.
13 years na unataka kukutafutia bwana.
Tulishikana na msichana mwingine rafiki yangu, tukakuja naye huku Nairobi, nikajikuta niko Huruma.
Tell me something kabla ukuja hapo hivyo. So ulitafutiwa bwana?
Yeah.
Ukaolewa?
Hapana. Na nikutoroka, nilitoroka.
Ulitoroka ama ilikuwa namna gani? At 13 years ulimuona huyo bwana?
Yeah. Unatumiago picha.
Ni mtu wa aina gani?
Sasa unatumiago picha ya kijana, but later on nilikuja kujua alikuwa gani mzee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona sasa ni vile wanaona huyu msichana akisoma pengine atapata mimba, atafanya nini, so afadhali aolewe, tuone tu msichana wetu ako kwa bwana na ameishi vizuri. So sijui nini ili happen.
So uliposikia ni kuolewa ukashikana na msichana mwingine mkatoroka.
Tukatoroka tukakuja Nairobi.
Hiyo sasa uko 13 years.
Niko 13 years.
Na msichana mwingine kwa miaka mingapi?
Tulikuwa tu, yeye alikuwa mkubwa kidogo.
Ndio.
So vile tulikuja tulianza kuishi kwao. Kwao ilikuwa Nairobi, alikuwa amekuja kutembelea shangazi yake.
Mhm.
So vile tulikuja tukaanza kuishi kwao, alikuwa na kaka yake.
Wapi hapo?
Huruma sasa.
Ndio.
Alikuwa na kaka. Kaka yake sasa ndio tuseme akaanza kunitekea advantage. So wakati huo ndio sasa nilijikuta Nimeanza kupewa pombe, inawekwa hii pombe ya makali, chupa inawekwa leo hii inawekewa soda mingi, pombe kidogo. Nilienda hivyo nikaanza kumwambia punguza soda, ongezea makali. Nilienda hivyo mpaka nikaanza kukunywa na maji, nikaanza kunywa ikiwa dry.
At 13 years.
Wakati huo nikakuja nikajua miraa. So alikuwa ananipatia hiyo pombe ndio anitekea advantage. Nikakuja nikaanza miraa, nikakuja nikaanza mambo ya bangi, sigara, kwa sababu ukishaanza kutumia miraa huwa inaitisha vitu mingi sana. Wakati huo nikakuja nikarealize nimekuwa mjamzito. So
Ujo
niko na 13 years,
na uko mjamzito.
niko mjamzito.
Uko 13 years ushatumia pombe, umetumia bangi, umetumia miraa, umejua wanaume at 13 years.
Nimejua wanaume. Yeah.
Ngoja nikuulize aje. Hivyo mnaishi kwa nyumba ya huyu kakake huyo msichana?
Niko kwa plot sasa, si ako na room yake. Sasa kijana alipojua niko mjamzito, akaona hii ni kifungo akaona hii ni kifungo juu niko na msichana mdogo. So akaanza kutafuta njia ya kunifukuza, akaanza kusema namwaibisha, sijui nafanya nini, akanifukuza. Nyumbani singerudi. Sasa kule alikuwa akinituma kwenda kuchukua miraa, mimi nianza kwenda kukabeza muguka, kwenda kunywa pombe za mitini dawa. Kuna pahali nilifika nikataka kufikiri kucommit suicide.
Ndio.
Wale wasichana marafiki zangu wakaniambia usijiue, tutakutafutia mama umuuzie mtoto. So nilitafutia mama na tukajadiliana na yeye nitamuuzia mtoto. Na nikauza my unborn child, tukaagiriana nitamuuzia 20,000. Kwanza nikapatia 10 as down payment. Wakati wa mimba imefika miezi 6.
Ukiuza mtoto.
Yeah.
So umeuza mtoto angali tumboni.
Angali tumboni na sijui nitakuja kuzaa nini.
Huyo mama wa kumuuzia mtoto ulimuona?
Tuliongea na yeye na tukasikizana, na alikuwa ananitazama sana nikiwa na mjamzito, alikuwa akiniangalia. Nilipofika wakati wa kujifungua, alinipeleka Yaya Center, nikaenda shule hospitali nyingine private, nikajifungua, nikampatia mtoto.
Hivi niambie kitu kimoja, maanake ni swala ambalo lipo sana hapa nchini Kenya la watoto kuuzwa, na wewe ni mtu ambaye umekuwa katika situation kama hii. Mazungumzo ya kuuza mtoto yanaanzaga namna gani? How do you sell a baby?
Sasa mnakaaga, si kuna mambo matatu alikuwa akituma niuze mtoto. Jambo la kwanza nilikuwa sina mahali pa kuweka mtoto juu nilikuwa ninaishi tukiwa wasichana wengi. La pili nilikuwa sina masaa. Kumbuka nishaanza kujua vileo, nishaanza kujua mabaa. Na sasa ni mtoto nitalea ama ni pombe nitaenda kwa baa kukunywa.
Wewe mwenyewe pia ni mtoto wakati.
Jambo la tatu nilikuwa nahitaji pesa, nilikuwa nahitaji hela za kuweza kusustain zile madawa za kulevya zenye natumia.
Ndio.
So ndio yale mambo matatu yalikuwa yanasababisha niuze ule mtoto.
Okay.
So nilipojifungua mtoto after 2 days nikuja nikashikwa. Mama naye akashikwa, mtoto akashikwa, sijui nini. Sasa tukatenganishwa hivyo tukiwa watatu.
Mtoto sasa umembadilishia wapi mtoto? Mlikuwa mmeelewana ukishajifungua tu hivi aje achukue mtoto ama what was the agreement?
Nilipojifungua alinikujia hospitali.
Ndio. Huyo mama.
Na tukaenda kwake.
Kwake wapi hapo?
Sasa si turudi pande ya Huruma.
Kwake pia ni Huruma pia mama. Ndio.
Sasa tuliporudi hapo ndipo nilikuja nikashikiwa. Niliposhikwa mimi nikapelekwa Kirigiti, sijui sasa yalienda wapi. Nilipoenda Kirigiti nikamaliza Kirigiti sasa approved. Kumbuka sasa nimeturn miaka 14 na bado siwezi pelekwa jela, so nilipelekwa approved.
Ulishikwa kivipi? Ulishikwa kwa madai gani? Na mbona ulikuja kushikwa?
Niliambiwa ni child negligence.
Aliyeshtaki ni nani?
Sasa nilikuja nikashikwa nikaambiwa nimeuza mtoto, sikujua because I was young.
Okay.
So vile niliendaga Kirigiti nikakutana na wasichana marafiki.
Ndio.
Wasichana wale tukutana nao marafiki, after 1 month hivi tukapangiwa tukatoroka. Kuhepa sasa tulienda mpaka Dandora. Dandora nilienda nikaanza kupewa kazi nyingine. Nilikuwa napatia kamfuko hivi kamkoba, naambiwa aka kamfuko uchukue upeleke mpaka Mathare ama upeleke Eastleigh, utakuta mtu amevaa hivi umpatie alafu rudi. So nikipeleka nikirudi napewa 200 ama 300. Siku moja kuna kijiji kinaitwa Nigeria nilienda.
Nikakuta wasichana wako huko pia.
Mhm.
Wakaniuliza, sasa wewe unajuaga nini unabebaga? Nikamwambia hapana. Wakaniambia hebu fungua. Sasa nilipofungua nikauliza hii ni nini? Wakaniambia hii inaitwa brown sugar.
Mhm.
Nikauliza inatumiwa aje? Sasa wakanionyesha mpaka vile nitasniff, nikasniff.
Mhm.
Ikaniweza nikalala.
Mhm.
Wale wenye walikuwa kinituma Dandora walijua. Sasa wale wasichana akaniambia ukarudi kule, sasa itakuwa ni matata. Nikaanza nitafanya nini? Tuanze kuishi na wewe. Sasa kumbuka nilikunywa pombe, nikakula miraa, sigara, bangi, sasa nimeanza kutumia brown sugar. Tukahamia Mathare North, tukaanza kuishi huko. Kuishi huko akaniambia sasa hii biashara utafanya. Wacha tukuonesha biashara ingine. Nikauliza biashara gani? Akaniambia tulia tutakuonesha. Sasa nikajikuta Nairobi tena town, mambo ya shoplifting. Una imagine nilikuwa naenda nachukua kibuyu ya Rianto ya 10 liters. Nachukua marashi, nachukua vitu, naenda tukifika nyumbani. Sasa mnaingiaga watatu.
Kwa supermarket sasa. Mhm.
Mmoja ni wa kuchukua, mmoja ni wa kuangalia CCTV kamera vile zinazunguka.
Mhm.
Wa pili ni wa kuchukua, mwingine ni wa kuangalia wale wenye wanapanguza na venye hao waguzaji wanaendelea na kazi. Sasa mnakaa mko kando kando, but mko na signs zile mnaoneshana.
Mhm.
Ukichukua unaenda unalipa ile kitu umechukua moja, unalipa, unatoka unaenda, kila mtu anaenda, but kuna pali mtakutana.
Mhm.
Sasa mkienda mkitoa zile vitu mtakuta pengine ni za 3,000, utakuta pengine ni za 2,000, mambo kama hiyo. Sasa shida ni ukishikwa. Kuna siku moja nilishikwa. Niliposhikwa, by then nilipigwa ni raia sana, na it was on Friday. Mpaka nikakuwa sijielewi.
Wapi hapo? Ulishikia wapi?
Nishikia tu town kwa supermarket.
Ndio.
Sasa vile nilipigwa, nikapigwa ni raia.
Mm. Mhm.
Polisi walipokuja wakanichukua, so mimi sikuwa najielewa. Asubuhi hivi kuamka juu nijisikia saa 10, nilisikia baridi. Kuamka nikasikia ai, huku pale kuna nuka.
Mhm.
Kuangalia nimewekwa kwa kimeza. Kuangalia kuna mtu ameniekelea mkono hivi. Hey, kuamka pale nilishtukia kumbe nilipelekwa mochari.
Eh.
Sasa hiyo ni Saturday morning. Kuna vile waga mnakaa mnaelezewa, unaweza pigwa ukaenda upelekwa mochari uje ukajifanya umeamka saa hiyo. Watu wa mochari attendant watakupiga nini? Kanyundo kengine wakumalizia kabisa. So nilienda nikafika kwa mlango hivi nikagojea wakifungua, sababu najua sasa Saturday maiti wagazi kuna watu wanapeleka mili Kisumu wapi na kila mahali.
Mm.
So kuna watu waga wanafika hapo mapema sana.
Mhm.
So nigojea wakifungua tu hivi nitapita na wao.
Mm.
So vile alifungua tukakutana nao, walianza nduru, maiti wamefufu. Una imagine pale City Mortuary, kwa hiyo roundabout magari zikikulana mpaka zingine zinapigana jam. Sasa mimi kuna mama alipiga nduru akacha kibeti. Niyo nikachukua hiyo kibeti, afu nimepigwa sasa nimejaa madamu.
Mhm.
Sasa niyo nikachukua hiyo kibeti, nikachukua leso nikajifunika. Afu nageuka hivi kila mtu mbio. Nikigeuka hivi, sasa mimi nilivuka nikaenda nikaingia Kenya Bus. Kuingia Kenya Bus unajua mtu ingilia mlango wa nyuma. Kondakta baada ya kunilipisha aliniambia pole, akanipatia 50 bob. Kufika hapo community nikashuka.
Mhm.
Nikapanda KBS ingine nikaenda mpaka Huruma. Kwenda kuangalia ile kibeti nikuta iko 97,000 na almost kitu kama 700 800 hivyo.
Mhm.
Believe me or not, hiyo pesa ikumaliza wiki moja. Kupepea, kuswing, kuanza kukula nini.
Masherehe.
Masherehe sasa na marafiki. Sasa hiyo niko na marafiki wengi.
Mhm.
Wakati dozi iliisha, sasa nilipoenda Huruma, nitoka Huruma sasa nikaenda mpaka Mathare North kwenye tunaishi. Sasa vile pesa ziliisha, nikaanza kuona aibu sasa, wengine wakaanza kunichekelea, ulikuwa unaturingia sijui nini. Nikarudi Nairobi.
Town.
Kurudi Nairobi sasa nikakuwa chokora.
Mhm.
Siku moja kuna mzungu aliniita. Huyo nikakaa siku tatu nimekaa tu kwa street. Kuna mzungu aliniita, huyo mzungu kuniita nikaingia kwa gari yake, akaniuliza shida yako nini na vile unaonekana ni msichana mdogo. Nikampatia story yangu. Akanipatia 5,000. Kushuka tu hivi, kuna wale wasichana huvaga mini skirt wanakimbizaga magari.
Mhm.
Wakasema nimekuja kuharibia market. Na wakanitia machokoshwa kubwa. Wale machokora wakanikimbiza. Sasa unaona pale Jeevanjee Gardens hapo, niliona wanaume watatu mbele yangu, nikakimbia nikauliza mnaweza ni assist.
Mhm.
Na wenye kunikimbiza waliona kama ni mapolisi wa Central Police Station. So waliachana mimi wakarudi. Hao watu wakanipeleka ka hoteli kwa hapo kanaitwa Suncourt. Kiwa Jeevanjee Gardens kuna hoteli kwa hapo kubwa. Wakaninunulia chakula nikakula. Nikamwambia nisaidie na maji nioge, sababu sasa nilikuwa nimekaa mpaka siku tatu nimeanza kunuka.
Wakanipatia pahali niende wakanipeleka kwa room moja niende nikaoge. Mara yangu ya mwisho kuomba Mwenyezi Mungu ilikuwa nilipomaliza class 8. Sasa hiyo miaka hata nisahau mpaka Mungu. So nilipoingia bafu nikaoga, nilianza kulia nikiomba Mungu, nikiita Mungu. Wakaenda akaita receptionist, wakamwambia kuja asikize nini nasema. Alipokuja akaambia niko na shida vile nikuomba, nilikuwa naomba Mungu. So vile nilitoka kwa bafu hivi, alafu nilikuwa niko na phobia wanaume cause tangu wakati ule nilizaa nikiwa mdogo, sasa nilianza kuogopa wanaume. So venye nilitoka bafu, walinipatia, nilitoka na towel, wakanipatia kinyasa na t-shirt. Wakaniuliza, "Can we go with you to Zambia?" Wa! Siku hiyo nikaona Mungu ameshuka bila kutumana.
Okay.
Kumbuka mochari inatafutwa, supermarket kumekuwa ku red hot, ule mama ni kula thao zake 10, Murang'a siwezi rudi, street kumekuwa
Kumekuwa yani kila pahali hautakani.
stakani.
Miaka mingapi hapo sasa tukiwa tunazungumza?
So nimefika 14 na nusu.
14 years. Yani hii story yote tunaongea ya wewe kuiba katika supermarket, wewe kupatikana mochari, city mochari ukiwa hai, kukimbia na kibeti, kuiba, kupepea na magirls wako, at the same time kurejea katika street tena, kuuza, kutransfer brown sugar na kadhalika.
Na nusu sasa.
Tunazungumza hii ni historia ya one year ukiwa 14 years.
Niko sasa imefika ni kama sasa niko naelekea 15, so ilikuwa inaelekea 2 years hivi.
Okay.
Sasa unajua wakati huo pesa hakuna vile zingefanya. So nilienda nikapata ID na ID yangu ikakimbizwa miaka, na nikaenda nikachukua passport na nikaenda Zambia. Zambia nilienda nikapelekwa kule walinipeleka kazi. Kijana mmoja babake alikuwa ni waziri wakati huo by then. Waliona akanipeleka hospitali, nikaenda nikafanyia counseling, then wakanipatia kazi, wakanipatia job huko, nikaanza kuishi huko kwa kazi ya nyumba. So nilikaa mwaka na miezi 8. Kukaa mwaka na miezi 8, nikamwambia nitakuja kutembea Kenya. Wakanibembeleza sana, wakaniambia hapana, nisikuje Kenya kulingana na ile kazi wamenifanyia. Nikamwambia hapana, nakuja kusalimiana, ninarudi.
So you went to Zambia.
Nikaenda Zambia nikakaa mwaka na miezi 8. Kukaa mwaka na miezi 8 nikarudi.
Na wanaume.
Sasa nikuja kutembea Kenya. Kule nilipoenda niajiriwa kazi.
Okay.
Kazi kama ni ya maid hivi. So vile nilirudi Kenya, nikaambia naja kutembea nitarudi. But niende Murang'a, nienda kutafuta wale marafiki zangu. Tena nikarudi Huruma. Huruma unajua ndio nilikuwa nimeanzia maisha. So kila saa nilikuwa nikienda narudi wapi?
Huruma.
Wale mabeshte zangu venye nilikuta wakaona niko na do. Sasa kumbuka wakati huo sasa nilikuwa nimewacha kutumia hizo madrugs. Sasa na nimerudi naelekea almost miaka 2. So walipoona niko na do,
Tuseme uko 16 sasa. Miaka 2.
sasa niko almost 17, sasa niko almost 7, naelekea 17.
17.
Sasa vile nilirudi wakaona niko na do, sasa nikaanza muguka tena maisha, nikaona Zambia hawatajua, si nitatumia leo kesho niachane nayo. Na unajua the more you get it, the more you want it.
Zambia hivyo ulikuwa unafanya kazi gani maybe Faiza?
Nilikuwa nafanya kazi ya nyumba.
Kazi ya nyumba. Aha. Kazi ya nyumba. Okay, ndio.
Sababu wale vijana watatu tulienda na wao, mmoja alinipeleka kwao, kwa hivyo niliajiriwa kwao.
Kwao nyumbani.
Yeah.
Na ulipofika kwao nyumbani na hizi tabia zako za kuchukua hapa na pale ulitulia?
Nilitulia.
Haukuwa na hizo tabia za hapa na pale?
Kule kuna gate, kuna kila kitu na nimekuta kila kitu kenye nahitaji.
Okay.
So shida ilitokea niliporudi Kenya. Niliporudi Kenya nikakuta wale mabeshte zangu, nikaanza mogoka nini nini.
Na hivi Zambia ulienda kivipi? Maanake unajua tena kutoka Kenya kwenda katika nchi nyingine unahitaji cheti, unahitaji kitambulisho, unahitaji passport.
Nilipata ID.
ID uliipata namna gani Faiza?
Nililipiwa, jua wakati huo ilikuwa wakati wa Moi na pesa hakuna kile zingefanya. So nilipata ID, nikapata passport.
How long ilichukua, how long from kukutana nao watu na wewe kutoka kwenda Zambia?
Ili take almost kama 2 weeks hivi.
2 weeks.
Yeah.
So within 2 weeks uko umepata ID. Kivipi? Nani alikufanyia mpango wa ID Faiza?
Ilikuwa ni wao. Sasa unajua the foreigners wakija, unajua walikuwa wamekuja kikazi na kuna watu walikuwa na wao, walikuwa na wa guide.
Wao wenyewe. Hao foreigners. Okay. So passport ukaipata namna gani after the ID?
After that ID nikaenda wakanijazia passport, kila kitu wao ndio walishughulikia na tukaenda.
Okay. Ulienda na njia gani? Unajua, mlienda na ndege.
Tulienda na ndege. Yeah.
Ukapata kabisa?
Na nikaenda. Na huko nilipoenda kwanza akanipeleka hospitali.
Hivyo kikushughulikia unaishi wapi maybe? Maanake hapa ni kumaanisha kwamba ni kitu ambacho mnakutana kila siku kwenda kufanya deal ya kupata kitambulisho, passport na kadhalika. Where are you living?
Nikiwa kule, nikiwa kwa hiyo hoteli, According to vile nililia na vile nilikuja nikawaelezea story yangu, wale vijana hakutaka kuniachilia.
Okay. Mhm.
So niambia watanipangia nyumba yangu na mpaka hizo passport nipate, na wao wamaliza shughuli zao zile walikuwa wakifanya. Pia wao walikuwa wamekuja kikazi, so pia na wao walikuwa wanafanya kazi.
Okay. So tukuje hapa mbele, tuachane nayo, tukuje hapa mbele. Umerejea Kenya sasa kutoka Zambia.
Niliporejea Kenya, nilienda nikakuta mabeshi zangu, nikasema sasa si nimekuja si leo nitakunywa tu, kesho nitaachana nayo.
Ndio. Mhm.
Zambia watajua, kwa hivyo wacha nitumie, kesho nitaachana nayo.
Mm. Mhm.
So vile waliona niko na doo, wakani overdose. Kuni overdose, unajua mlevi wa pombe waga na staga, mtu wa miraa ni usingizi ukosa, mtu wa bangi ni kukula kula sana, but mtu wa heroin, sasa nikuja huku nikajidunga heroin.
Mhm. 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 Mhm.
Mtu wa
Unaipata wapi hiyo sasa?
siwezi kosa, si mabeshte zangu tuko nao hapo na niko na do.
Okay.
Sasa venye mtu wa heroin ukilewa waga unachuchuma hivi, sasa unalalaga hivi.
Mm.
Vile sasa nilienda niliangukaga kwa moto.
Mhm.
Nilijikuta Kenyatta nikiwa nimechomeka huu mkono wote.
Mhm.
Huu mkono umechomeka kuanzia hapa.
Mhm. Naona?
Sasa nikiwa Kenyatta walinikujia, vile walinikujia, marafiki zangu wakanikujia. So vile walinikujia wakanitoa na tukarudi tena tukaanza kwa Mathare North.
Mhm.
Kwa Mathare North nilipopona tena nikarudi shoplifting. Sina pesa, passport zilipotea, kila kitu. Contact za wale wasee zilipotea.
Okay.
So nikarudi tena shoplifting.
Ndio.
Niliporudi shoplifting, wakati huo nilishikwa.
Mm. Mhm.
Nikapelekwa Lang'ata. Sasa Lang'ata, nikiwa kule Lang'ata kuna mama alikuwa akiambia ati aliuza mtoto wake, aliwa bwanake.
Mm.
Yeye ni wa Murang'a, walikuwa wameshikwa na msichana wake.
Mm.
Lakini ako na watoto wengine. I think watoto wake wakija kumuona, yeye ndio aliwaambia ameniona huko.
Mhm.
So after one week my mom alikuja.
Ndio.
Akakuja all the way from Murang'a, akakuja Lang'ata.
Mm. Mhm.
Akakuja akanitoa. Tangu siku ile nilitoka kwa nyumba, tangu wakati ule nilihepa Murang'a 13 years.
13 years. Ukiwa 13 years, eh?
Sasa tumekutana na mamangu sasa almost naelekea 18 years sasa.
Ndio.
Mamu akanikujia Lang'ata. Kunikujia Lang'ata akanipeleka tukaenda Murang'a.
Mhm.
Tulipoenda Murang'a nikuta kikijana kikubwa. Almost kiko na miaka 4 na kiko na miaka 4 na nikauliza mama, kwani ulipata mtoto ama ni nini? Haki msikilizaji, watu wengi wanaweza shindwa. Ulisikia nikisema mtoto tulipoteana.
Mhm.
Sasa nilimuuza.
Mtoto ulimuuza siku ambayo ulijifungua pale hospitalini, mtoto akaenda, wewe ukashikwa na kadhalika.
Sasa nimekuta kijana wa miaka 4, almost 4 years hivi, na nikauliza mama, huyu mtoto ni umemtoa wapi?
Mhm.
Akaniambia huu ni ule uliuza.
What?
So mamangu ndio alipatia yule mama pesa anipatie ndio nisiue mtoto.
Eh? Kwani mamako alikuwa akijua kwa huruma? Maanake after umetoroka nyumbani, nadhani hapo it was the end between you and your mother, maybe kujua kwa upande gani.
So the mother
Na alijuaje uko mjamzito mpaka akatumana mama?
vile nilikuja nikajua, nilikuja kujua baadaye sasa, sababu sasa hiyo hata niko mlevi ama si, nilikuja kujua baadaye.
Mhm.
Sasa unaona huyu msichana mwenye tulitorokaga naye, mwenye ndugu babake mtoto wangu, sasa unaona dada yake alikuwa ameenda kwa shangazi yake.
Mhm, mhm. Ndio.
Shangazi yake naye yeye ndio alijua tuliendaga na kijana na nika.
Mhm.
So huyu kijana naye aliambia anti yake, anti yake naye akaambia mamangu zile tabia niko nazo na mimi ni mjamzito.
Mamako. Okay. Mhm.
So mama alipanga na akapeana pesa ndio mtoto
Akizaliwa anuliwa apelekee.
sasa apelekewe.
Kwa hivyo 20,000, hiyo 20,000 ya kununua mtoto mamako mzazi ndo alitoa.
Sasa Alipeana 10K.
Kwa hivyo huyo mwanamke ambaye alikuja kununua mtoto wako alikuwa alitumwa na mamako mzazi.
Alitumwa ni mamangu.
Okay, endelea.
Sasa kulinunuliwa mbuzi, sherehe, mtoto mwenye alipotea amepatikana.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa wao wanaona sherehe na mimi nataka kinywaji. Wakati wa Murang'a town kuna kijiji majengo yuko, wakati huo ilikuwa inauzwa chang'aa.
Mhm.
Sasa kuna mbuzi nilikuwa nimenunuliwa nichinjiwe. Mimi nilienda nikanga ile mbuzi, nikaifungua, nikauza, so
So 5.
nikaenda kwa chang'aa. Hizo ni maglass, nikakunywa. Nilikuwa naokotwa kwa mtaro. Sherehe iliishi hapo. Lakini mbuzi nasikia warudi wakaikuta kwa soko ikiuzwa.
Mhm.
Sherehe iliishi hapo. After that sasa nilianza kusumbua watu wetu. Kuku naingia kwa kibanda, ninatoa kuku ninauza, mamangu akiweka kibeti napita nayo. Sasa nikaanza tutabia kuchukua kitu nikauza, nikaona chifu huku anashindaga kila saa kunipiga nyahunyu.
Mhm.
Nikavuka town, Murang'a town sasa iko mbali na sasa kwetu.
Mhm. Naiona?
Nikaenda town, nikakuta wale wasichana ya commercial sex workers.
Ndio.
Nikaanza nikawawekelea vita, haina watu wawili.
Sasa kumbuka nimetoka Nairobi, nimelala mochari, nimeenda Zambia, nimerudi, nimejua mpaka Lang'ata, sasa nini watanionyesha? So niwawekelea vita, nikaambia sikizeni, kuanzia leo mimi ndio chairlady.
Wacha. Umeingia sasa Murang'a pale.
Sasa nimeingia Murang'a town, nimekuwa chairlady. Nikamwambia sasa kila Saturday kila mtu atakuwa akiniletea 1K 1K 1K, na si niende muniletee. So kila Saturday walikuwa wakiniletea na wananunua vikombe kadhaa. Na tulikuwa na sheria, tulikuwa na constitution, usipelekwe kwa chochoro, usikose kupatiwa pesa na usikose kutumia protection. Lakini mtu akileta pesa nyingi unapita nazo. So hiyo ndio ile ilikuwa maisha. Sasa mimi nilikuwa na enjoy nakaa.
Hivyo mko ngapi hivyo? Uko na rende kama wangapi hivi hapo?
Sasa unajua ni sasa wako walikuwa almost ni kama 15 hivi.
15.
Na sasa kuwezi kuja mwingine
Na kila Friday wanakuletea 1000.
kila Saturday.
Kila Saturday. Kwa hivyo kila Saturday uko unapata 15,000.
Yeah.
Na wewe pia ulikuwa bado uko pia unafanya hiyo kazi ama?
Na sio na pia mimi nilikuwa nikipata do. Sasa kufika hapo, kuna wakati mmoja msichana mmoja aliiba pesa. But before that kuna mama alikuwa amenifungisha juu ya kumng'oa meno. Na nikafungwa miaka 3.
Ukiwa Murang'a, umefungiwa wapi sasa hiyo?
Sasa hiyo nimepelekwa prison ya Murang'a. Nikafungwa miaka 3. Mudiauri akakuwa amekuja kutembea hilo gereza, nikajiongea nikaachiliwa. Though hata kukesi nilikesi, daktari ndo alinifunga. Unajua sasa siwezi elezea juu ya masaa. So nilifungwa na nikatoka. Ilikuwa 204 na nikatoka.
Ndio.
Kutoka sasa nijua mpaka mambo ya kukesi. Sasa katika ile harakati ya town wasichana, vile niko na wasichana, kuna msichana aliiba 40K. Nikaambiwa kuna msichana hapa ameiba pesa. Nikashika yule msichana. Nikamwekelea vita na watu wawili, zile do nikachukua. Nikazificha pali kwa mfereji wa choo, nikazificha hapo. Sasa tulikuja wasichana wa hiyo area wote wakashikwa. Kushikwa tukapelekwa ndani. Na nilikuwa najua wakati huo ukipelekwa ndani upatiwe cash bail juu tulikuwa tumepatiwa 10K. Nikajua nikitoa hii cash bail watajua mimi niliiba zile pe. So nikaa huko ndani for 2 weeks. Brother yangu akakuja akaweka payslip nikatoka. Kutoka sasa nilikesi kesi na nikachukua zile pesa zangu na nikashinda kesi. Sasa katika ile harakati ya kukujua prison na kurudishwa, kuna askari mmoja alikuja, yeye akaona hapa nimeona mama. Akaenda akachukua loan. Kuchukua loan akakuja akanitafuta. Zile pesa tukapepea, tukapepea. Yeye alikuwa anaona bibi, mimi nilikuwa naona do. Wakati pesa zilipungua, akaniambia, nikaambia wewe ukipunguza pesa unapunguza raha, tusisumbuane. Sasa naye vile alinibeba ati mimi ameona ni mama, nichukua chupa, nikampiga moja hapa, akapeleka hospitali, akaenda akashonwa. Akaenda kwao nyumbani akakuja na msichana, lakini bado ananisumbua. Sasa kuna siku moja alinisumbua, nikaenda kwake nikamwambia bibi yake, hebu nitie huyo bwanako. Nikamwambia jana sikutafuta pesa juu yako, wekelea pesa hapa. Akanipatia 500. Ile pesa ilimuuma. Sasa jioni alinikuta Murang'a town, nimevuta bangi. Sasa hii niko na kake extra nimeshika hivi, nafikiria town imekaa mbaya na sioni mtu leo naweza ibia. Sasa alikuja akanipiga kofi moja nikaanguka. Pale nilianguka juu ya hasira, nichukua mawe nikampiga, nikamvunja mguu. Hiyo siku nikuhepa, nilihepa. Kuhepa Murang'a sasa nikienda Kabete. Kujikuta Kabete, sasa Kabete ni kwa wale wabaya. Huko nikaenda nikaekwa ni jamaa alikuwa anauza ndomo. Naye akakufa. Kukufa sasa nikaajiriwa kazi ya bar pande ya Gitaru sasa. Nilipoajiriwa kazi ya bar nikakunywa nikalewa, nikalala, kukaibiwa, nikashikishwa. Nikapelekwa Kikuyu Police Station, nikakaa Kikuyu Police Station nikakaa for 1 week. And remember nilikuwa nishajua kukesi, kwa hivyo nilikuwa najua ufai kwa station more than 24 hours au wameniweka 1 week. Then nikiosha nikaangalia kwa OB, wameandika mimi nishiko tarehe 9 na kuribio date 11. So kotini siku ya hearing nilienda nikaitisha OB. OB kukuja nikauliza prosecutor, hebu soma nishikwa lini? Akasema tarehe 9 na kuribiwa lini? Tarehe 11. I was already in custody, tafuteni mwizi. Mimi nikaachiliwa. Kuachiliwa nikaona huyu jamaa anaweza nimaliza. Sasa nikiwa huko, nikiwa Kikuyu sasa, nikajua sasa mambo ingine ya kutumia mchele, kuwekea wanaume mchele, kuwadunga
Mchele kwa kinywaji.
kwa kinywaji.
Anaitwa Faiza Wanjiru. Story yake ni ndefu, kushikwa, kutolewa. Yani story ya Faiza, yani maisha yake yote ni mang'aa tu yani. So tuko katika mchele.
Nilikuwa nikipataga 1000, katika hiyo 1000 300 nanunua pombe, na ni pombe ya rahisi. Walevi waga wakarimu, Mtu akipata pesa ununulia watu, ndio nawe siku nyingine ukikosa unanunuliwa. No wonder unaonaga mlevi akiwa mlevi.
Okay.
Pombe ya 300, miraa nanunua 200, hilo inanunua 200, bangi nanunua 100, 100 nanunua mchele, hiyo Stilnox
Mchele huwa mnanunua wapi hivi? Hebu niambie kuhusiana na mchele.
kwa chemist, na kuna kwingine tunauziwa ni watu, inakuwaga aina mingi.
Eh? Huwa ni dawa gani huwa mnaekea watu?
Ni kadawa kadogo.
Ehe. System huwa ni gani ya kuweka mchele?
Eh?
Huwa mnaweka namna gani? Maana nasikia kuna njia nyingi. Wewe ulikuwa njia yako ni gani?
Unaweza kia mtu kwa kinywaji, ama kuna vile unaweza kuwa ukienda kufungulia mtu chupa hivi umeishika, ukifungua unaiangusha.
Mhm. Mm. Mm.
Na kuna ile unaweza, kunayo unaweza kunywa ulale. Kuna unaweza kunywa, nikikwambia leta ATM yako unanipatia. Nikwambia leta twende wapi, tunaenda. So hii 8 bob, hii mingine nilikuwa nikinunua njugu, Big G, fegi na kula chakula ambao. So katika dhao 980 ilikuwaga ni ya kutumia madawa za kulevya, 20 ni ya cha nanunua mandazi na madodo ya 10 bob.
So pesa nyingi ilikuwa kwenda kwa mihadarati, kidogo inakuja kwa ninio.
Sababu chai sikuwa nakunywa.
So vile Faiza ambao nakupata kwamba story yako tu imekuwa ni katika uhuni sana. Wakati gani ulibadilika, Faiza?
Sasa nilipotoka hapo nilienda Narok.
Mhm.
Narok nikaibia Masai. Kwanza ni mtu wa pahali mbali, nikaenda Masai naye nikamwambia nimenunua kaumbwa ka German Shepherd. Akaninunulia, nikamwambia hebu ninunulie nyororo na kufuri. So niana nikamfungilia na nikabeba 140,000 nikarudi Murang'a.
Kufungulia kwa mashikio ya nyororo.
Ololo, hata ningetaka kujua huyo Masai aliendaje, ama kama ni grinder alikatwa nayo. Juu nilihapa sasa nikaenda Murang'a. Kwenda Murang'a sasa ni 2015. 2015 ndio Uhuru amesema pombe zote kali zimwagwe, na nilikuwa nimezoea pombe ya 50 bob. So wakati huo nilienda kwa mkutano wa DC. Kwenda kwa mkutano wa DC, yeye anasema vile pombe itamwagwa na mimi nataka mambo ya pombe. So nilikuwa na kinyasi nimechota kwa choo na mkebe. Niana nikamwambia pombe haiwezi isha, nilienda nikairusha, akaingia kwa gari, mkutano ikaisha.
Okay.
Sasa ndio nilitafutia mtu, kuna jamaa alikuja akasema, alikuja akauliza anataka kuona, akakuja kwetu akauliza anataka kuona Faiza ni nani. Sasa kuna kijana mwingine sasa ni MCA, wao ndo alimdirect. Akakuja akaniambia nataka kupeleka kazi ya bar kama manager. Nikamwambia twende, akaninunulia kiroro. Na mimi nikabeba bangi zangu na nini. Wakati huo ndo alinipeleka Ihura Stadium, Mwangi wa Iria alikuwa amefungua rehabilitation. So nilipoenda nilikuwa napiga sweep, juu mimi ni manager, akaniambia acha niende, alikuja na full uniform. Nikamuuliza nifanya nini? Akaniambia tunataka kufunga hiyo akili. Sasa ndio nilijikuta katika rehabilitation.
Mhm.
Na kwangu kurecover ilikuwa na shida juu ya withdraw. Kwanza nililala hospitali, unakumbuka? So sasa ni katika mihadarati nimetumia for 18 years.
Mhm.
So wakati nilienda nikalala hospitali, nienda nikapewa dawa za Encorate za withdraw. Niliporudishwa rehabilitation tena nikaanza kuanguka. Nikakuja nika Kenyatta, sasa nilikuwa napewa methadone. Nilipomaliza ndio nirudi sasa, nikarudishwa tena huko. Kurudishwa rehabilitation nikakaa nikamaliza. Okay, nilipotoka rehabilitation, by the way, ule askari alikuja akanipeleka rehabilitation.
Mhm.
Sasa anafanya hapa Vigilant, anaitwa Moses Kemencho. I think siku moja mtamhost.
Mhm.
Na amepeleka na mimi safari yoyote yeye na mke wake, sababu alinipeleka shule na nikaendelea. Kijana wangu anga alikuwa mbele yangu secondary. Kwa hivyo mtu hawezi sema ati ni mzee hawezi endelea na masomo. Nilisoma na hasa huwaga naongelesha watu sana sana, mi huegemea wasichana hao.
So you went back to school.
Yeah.
Ukapiga form 1 mpaka form 4 tena.
Yeah.
Alright.
Wasichana sasa mi huwaga naongelesha wasichana wadogo
Mhm.
na vijana.
Mhm.
Mambo na boy child, unaona pia kijana wangu vile alikaa juu alikuwa akiniambia, "Mam, sikuja mkutano juu nitaenda kama nimelewa."
Mhm.
Watu watamuuliza huyu ndio mamako na vile utukanana, but for now he's very proud of me. Hata sasa nikija niambia nikuje nisalimiane, tuko marafiki sana.
Mhm.
Sasa mi waga tuliposhikana na sergeant tulianza kuongelesha watu kwa mashule, kanisa, waga naongelesha watu mpaka open air, tunaendaga tunaongelesha watu.
Okay.
Na wasichana wadogo mi waongelesha sana sana, mi waga siwaitagi youths. Wajua kwa youth una make decision for them, but for young adults you give them a suggestion, they make their own decision.
Decision. Ndio.
Venye ningetaka kuambia msikilizaji, kila kitu ina consequences. Sahii waga tuko na rehabilitation pale, ukishafika Murang'a pale prison, tuko na rehabilitation hapo inaitagwa SMEC.
Mhm.
Ninauzaga asali Na niko na course ya hairdressing na beauty therapy.
Ndio. Mhm.
Hata sasa nikitoka hapa ninaenda Murang'a pale Mombi Grounds, kuna wachuuzi tunataka wafungue sacco.
Mhm.
Pia waga naongeleshaga watu na wamama na magroups vyenye wanaweza watengeneza sacco na waweke pesa zao vyenye wanaweza kuwa wakiendelea.
Mm.
So for now I'm a motivational speaker.
Okay.
Nakuaga sababu watu wengi ulani sana na mimi.
Ndio.
Sababu kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kupika.
Kwa kupika ugali.
Lakini mi huambia watu mwili unaga spare part. Utaenda Japani urudi unakuta si unakuta mpaka kama sahii mkono unaona vile inakaa, meno iling'oka, ingine ina ni mambo mingi nimepitia ni vile
Mhm. Kwa hivyo kwa hivi sasa wewe unahamasisha jamii miundo misingi kuishi vizuri na kutotumia mihadarati na kadhalika na kadhalika.
yeah, kutotumia yeah. Na sana sana kujiadhari sana na hawa watu wa mandevu, sababu ukiwa msichana ukicheza utajikuta na capital D.
Watu wa mandevu unamaanisha nini?
Si wanaume, ukicheza utajikuta na capital D.
Okay. Ndio.
Mi huambia wasichana kama sai kwetu sai ni msimu wa maembe, hata nimewaletea mtapati hapo.
Asante sana kwa maembe.
Sasa maembe kama Disemba inakuwaga uwaga haijaiva vizuri, ukagonga lile embe na jiwe lianguke chini, uliume, haziwezi rudishwa tena kwa mti.
Mhm. Okay.
Kwa hivyo ukiwa msichana ukicheza na wanaume huwezi kuwa tena, utaharibu maisha yako. Vijana nao wengine wanawekwa ni wamama wazee. In fact kuna watu walikuwa kwa club, mtu anaona kama mimi ni msichana lakini mimi ni mama mzee.
Ndio.
Unajua mataa inatufanya tuwe
Mm.
tunawaka usiku, lakini asubuhi unajikuta zile uko na uhuru, zile ma vitu ulikuwa unaona mpaka meno ulikuta meno imewekwa chini, unakuta macho pengine mtu alikuwa na miwani, unakuta jicho ni limoja. So mi huhamasisha tuseme jamii na kuongelesha, hiyo ndio ile kazi mimi hufanya.
Asante sana Faiza. Asante kwa kuja katika Survivor na thank you for sharing. And this story yako nimejua mawili matatu vile kunavyokwenda katika masuala ya mchele na kadhalika na kadhalika.
Thank you.
Na all the best katika hii hatua yako ya kuhakikisha kwamba unahamasisha umma na vile vile pia kusaidia pia ndugu zetu, dada zetu, njia ambazo wanafaa kuishi katika njia ambayo ni nzuri na kujiendeleza na kufanya vile vitu ambavyo vinatakana katika jamii.
Ni kweli. Ni kweli sababu kama sahii tuko mwezi, sahii huu msimu tuko ni msimu wa siasa.
Ukweli.
Na kama sasa unaona kama kwetu Murang'a sahii unasikia kuna marais wengi, kuna kama sasa unasikia Saturday kuna Azimio. Sasa watu wengi hutumia ni wale vijana na wasichana, mtu hana kazi. But ukiwa kazi yako kama sahii mimi naweza tumiwa?
Hawezi tumiwa.
Siwezi tumiwa.
Asante sana.
Unatumia muda wako na wakati wako.
Thank you very much.
Sababu lazima mi huambia mtu always be smart. S be specific, M be measurable, A be achievable, R kuwa realistic, T jua about your time bound.
Okay.
So you need to be smart.
Thank you for that.
Yeah.
Asante sana.